Nyingi nyingi ya ili mradi nione kama naweza nikanani, kwa sababu bila nyinyi bana siwezi.
Nakuelewa. Ni vipi, habari ni gani? Pale popote ambapo ulipo, hii ni TKTV na mimi ni Wiz Representer. Nyuma ya kamera yupo mwanangu GSB Mnyama. Leo tupo mtaa Bede kambini Nyarugusu. Nataka tupige story na mwanetu hapa. 1 2 3, sikia anasemaje. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo ni poa kama kawa fresh kabisa.
Kama kawaida. Michongo inaenda. Watu wa TKTV wanataka kukujua tunapiga story na nani leo na anajishughulisha na nini?
Yani mimi kwanza mimi mfanya biashara tena mwimbaji, yani naweza nikasema pia msanii, yani kote napiga, si unajua tena
Mfanya biashara, mwimbaji na msanii pia.
yani kote yani nipo ni kote yani.
Ukizungumzia swala la uimbaji ni kanisani au
Sio kanisani bali ni mziki ya mfanya biashara pia ndio.
Ni ile ile tu la muziki? Kwa hiyo ni msanii pia ni mfanyabiashara. Ah, kwa jina
Kwa jina julikana kwa jina Baden.
Baden.
Sana jina mziki hiyo.
Baden. Kwa mtu yoyote akija mtaa wa Bede akaulizia Baden wa Bede, location ni wewe.
Baden ni master utanipata mimi yani.
Ah. Vipi sasa masuala yako ya kibiashara kwanza?
Ndio kabisa.
Tuanzie kibiashara maana umesema wewe mwenyewe ni mfanyabiashara pia ni msanii. Vipi kwanza upande wa kibiashara mambo yanaendaje na unaonaje mchongo unasonga mbele au bado ndio unajitafuta tafuta?
Kwenye biashara bana ndo bado sisi ma underground of course, yani bado tupo chini chini tunajitafuta, si unajua tena. Ila tulipo nao tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio uwezo wetu.
Ila ulipoanzia kibiashara na sehemu ambayo umefika leo unaona kwamba kuna hatua ambayo umeipiga kimaisha au bado?
Inshallah, inshallah, inshallah.
Hapo sawa. Sasa tuzungumzie sasa masuala ya muziki nayo vipi, unaonaje mchongo kimuziki? Upoje wewe kwa level yako unavyoona?
Kwenye swala la mziki bana bado kuna changamoto kidogo kwa sababu hapa nilipo bana mimi sina management.
Una management.
Ya, naweza nikasema hivyo kwa sababu sina management ambayo inaweza kani support kwenye vitu ambavyo mimi nakuwa nahitaji, tuseme kama kuingia studio mara kwa mara, kutoa nyimbo na video yani zile nzuri nini, yani hivyo vitu sina, bali na mtu ambaye wa sometime yani ananisupport yani, ya ananisupport yani pale vitu vidogo vidogo tunafanya kazi yani, ila bado kidogo sana kwa sababu haijafikia kwenye lengo ambalo mimi naitaka kabisa.
Audio nzuri.
Yeah.
Wewe unatamani ufike kwenye level gani mpaka baadaye naseme kwa kuwa nimefika kwenye hatua kweli nimepiga hatua? Maana hatua ambayo unayo kwa sasa unasema kwamba sio mbaya sana ila bado safari. Wewe unatamani ufikie sehemu ipi ili uweze kujua mimi kweli bado kwa kufika hii hatua nimepiga kweli kabisa?
Yani mimi bado ni kama bado ni nataka jina ni mbali, umeona? Jina of course yani ukija kuangalia nao Mubede najua wachache, sio wengi sana kivile, umeona? Sasa nataka julikane yani ende kabisa. Kibidi international kabisa huko yani.
Yaani jina la Baden litoke mtaa Bede liwe international kabisa.
Ya.
Hapo ni kibiashara na kimuziki.
Kote huko yani.
Kwa kila pande unahitaji support. Ukiachana na mambo mengine ya maisha baadaye huko nyuma, kwa kibiashara na kimuziki unahitaji support.
So of course siwezi nikaacha, ni kazi ambazo zinanilea yani. Yeah.
E bwana, mimi nimefanya vipindi na vijana wengi kama wewe. Haswa hili swala la kukosa management au watu wa kwa support wanalizungumzia sana na waga wanalalamikia sana. Na nimeshangaa kukutana nalo tena kwako wewe, nikaja kugundua kuwa ndo tatizo kumbe linasumbua vijana wenye vipaji sana humu kambini. Wewe unahisi ni kwa nini sasa watu ambao wana mihera, wana michongo hawaji kwa support? Unahisi inatokana na nini? Tatizo ni nini? Ama ndo mnakuwaga na vile vitabia mtu anaona huyu siwezi nikamuunga mkono na hiki kitabia kichafu kichafu, au tatizo ni nini? Wewe unahisi ni nini?
Mimi naweza nikasema watu washakuwa wabaya tu. Alafu of course watu hawaamini yani brother. Yaani watu hawataki kusupport mwenzao aende nini. Kwa sababu yani watu wana hela na wanaona kabisa hapa kuna kipaji ili wawekeze, sasa inakuwa shida. Sasa sijui wanawaza nini hao. Wanataka mtu ajipate ndo awekeze. Ni hatari.
Ushawatafuta wangapi wenye mihera ukawaliliwa kusupport na wakakataa?
Hapo tu, hapo wengi tu.
Wapo wengi kama watano.
Wanazidi watano.
Haijawahi kukukatisha tamaa hiyo kitu?
No, siwezi kukata tamaa, bali kuna muda mwingine naweza nikakaa, yani si unajua tena mawazo mwanaume yani, umeona nimekaa nimetulia, kuna dakika niachane navyo. Ila sasa kuna inafika ingine stage nimekaa Nimetulia nasikia kanyimbo kanakuja kichwani, nasema yani mimi mziki siachi.
Huwezi.
Kwa sababu yani kuna vya idea vinakuja nini, yani mimi na fly tu, yani vile nilikuwa naandika. Yani naandika na send kutoa, yani fresh tu unazia yani.
Yani kitu cha kuja
Naamini kwamba ipo stage yani mpata kasawa.
Kitu cha kuja kujaga mistari kuandika andika kwa Baden ndio kitu ambacho bado kinazidi kumkomaza na kusema asikate tamaa kabisa.
Yeah.
Zipi changamoto tatu hivi unaweza kusema ushawahi kuzipitia huko nyuma ikafika stage ukasema mimi nataka niachane na hizi harakati za kibiashara, za muziki, nijishughulishe na mambo mengine, lakini bado ukasema inabidi nipambane, ipo siku?
Yani kwanza kwenye maisha wanakwambia no give up, yani usi give up kabisa yani.
Wanaume ni kupambana,
Ni kupambana yani. Kwa ukishajua hilo vitu vingine yani utaona simple yani. Unaona changamoto zipo nini? Ya, itabidi upambane nazo tu kwa hamna jinsi.
Vipi maoni ya wanako kitani? Wanaonaje hasa kibiashara na kimuziki, wanasapotiji kwa maoni?
Kitani Wapo wanaosapoti, wapo wanaosema vibaya ko ya, ila nashukuru yani, nashukuru kivyovyote vile. Ya.
Kufika hapa tulipo au kufikia hii siku ya leo, bado na nyimbo ngapi ambayo ashaziandika na kuzitunga na kuzirekodi?
Yani zenye zimerekodiwa, zenye zimerekodiwa zipo takriban kama 6 hivi kama sijakosea.
Kama 6.
Hapo sasa sijaweka nyimbo ambazo nimeshirikishwa labda nini. Ya, kivyangu yani.
Kumbe ushafikia hadi level ya kushirikishwa.
Ya, na wasanii ambao tulifanya nao kazi hapa nyuma kidogo. Ya.
Wenye majina ama ni wale wa rika yako bado?
Wapo baadhi wana majina na wengine bado kidogo leo mitaani mitaani, si unajua tena mbaza tumekutana sehemu fulani nini. Tunaandika kitu, tunaomba, tunafanya, tunachangia, tunaenda studio tunakitoa.
Watu wanataka kujua Baden mtu akishafika mtaa wa YouTube anaweza kumtafutaje au akampataje?
Pale YouTube inatumia jina ya BF Boy, yani ukiandika BF Boy unanipata kabisa yani. Ya.
Kwa mtu akitaka kwenda kutembea mtaa wa YouTube akiandika BF Boy, nyimbo zako zinakuja, anasikiliza, anaangalia.
Ya. Ndio kabisa.
Ai bwana, dunia ujue ina mengi. Afu mtaa kuna watu wenye vipaji vingi, lakini ile support ya kusapotiana, wenye mitaji waje kuwaunga mkono ndo bado inakuwa ni ngumu. Na hasa kwenye kwa vijana wa kambini Nyarugusu ni kitu ambacho wanazidi kulalamikia sana. Wewe kama wewe unapoangalia vijana wenzako ambao umeinuka kidogo lakini bado wako chini wao, na ukaangalia lipi neno ambao unaweza kuwaambia ama unawaambia siku zote la kuwatia moyo kama wewe bado ambao ushawahi kupitia ile sehemu ambayo unaona bado wapo wao?
Kwanza mimi kivyangu kwanza sijafika popote. Naweza nikasema tupo level moja.
Ila kuna wengine ambao wanatamani hiyo level ambayo upo wewe.
Wale ambao wanatamani Yani wakazane, wasichoke, wapambane.
ndio uwe sasa cha kuwaambia.
Kwa sababu yani kukata tamaa ni kitu ambacho yani sometimes kinafupisha maisha yani. Kinasababisha wewe usiendeleze mawazo yako huku na kule. Yani kifupi wasikate tamaa, wapambane tu yani.
Wewe mwanangu, hivi upo mtaani na una kipaji unahitaji kuendelea, na kuna mtu ambao unaona kwamba huyu mimi nikimlilia ama nikiongea naye, nikiwasiliana naye anaweza kanisupport, na unampa wazo lako, unampa mchongo jinsi issue ambayo unataka kujifanya, alafu anakwambia mwanangu pambana hivyo hivyo, na hajakupa chanzo chochote, na bado wewe ulikuwa unahitaji, ulikuwa unafikiria kwamba pale ukienda kumlilia au kumpanga atakupa maelekezo ama akupe chanzio, na unakutana na hilo neno mwanangu pambana hivyo hivyo, ipo siku. Wewe unaichukuliaje huo msemo?
Wewe msemo sometimes unakuwa mbaya blaza. Unakuwa mbaya kabisa kwa sababu yani nafika stage mimi niliwahi kumlilia mtu mmoja. Alikuwa mzee fulani, umeona? Kamwambia mzee, yani mimi hapa silezi, niko na mtaji kidogo, bali ningetaka uniongezee kwa sababu yenye mtaji mwenye niko nao mimi hautoshi kwenye biashara ambayo nilikuwa nataka nifanye. Umeona? Akaniambia kazana, yani wewe kazana tu, yani anzia hapo hapo tu fresh, yani umeona watu jinsi walivyo.
Ilikuvunja au ilikukomaza? Ili au ilikutuma kufanya acha nitafute kwa bidii na mimi niweze kupata cha kwangu.
Yani hiyo mpaka inaniumiza yani.
Hadi sasa.
Yani mpaka nimfikie yani. Na ikibidi nimzidi.
Au
Serious kabisa. Hata simuelewi.
Imekupa ule moyo wa kiume wa kufanya na mimi niwe na moyo wa kutafuta kivyangu.
Yeah.
Ikibidi nimzidi ama nimfikie. Ai bwana, pole. Unajua haya maisha yana changamoto hasa kwa kijana yule ambaye anakuaga na kipaji na bado anataka yupo anajitafuta tafuta. Na hizi njia za kujitafuta tafuta ni kati moja kati ya njia ambazo zipo na changamoto nyingi. Hasa ukiwa kama huna moyo wa uvumilivu unaweza ukashindwa mapema. Ushaona bwana. Sasa hapa upo napiga story na TKTV. Watu wa TKTV ama watu wako wanataka kujua leo Baden ana mchongo gani na ana lengo gani, anataka kuwa kama nani na anataka kufika wapi. Kwanza kuhusu kibiashara, yupo anataka kuinuaje biashara yake, na kimuziki yupo anaandaje mangoma ama ndo amejichenga kidogo ili ajipange ajipate awe kama yule mzee ambaye ashaambia ile neno ndo aje upya.
Yani kokote pale ambapo yani nimetia mguu, yani nimetia lengo mimi. Nataka nipandishe vitu vyangu. Upande wa biashara nataka visonge mbele, na upande wa muziki pia nataka uendelee. Ya, nataka nifikie mbali kabisa.
Hasa kuhusu sasa upande wa muziki, vipi nyimbo mpya kwa wafanzi wako au kwa mashabiki zako au wanako wa BD wawasubirie nini? Maana kavile umekaa sana kweli.
Nimekaa sana ndio, ila sio kwamba sina nyimbo za kupost, hapana, zipo bali
Sasa kwa nini usiposti?
Kuna vitu kwanza navisubiria. Yani kuna vitu, kuna mchongo kwa, yani kwanza nataka niposti video. Nataka niposti video moja kwa moja, nzuri kabisa.
Umetengenezea umuhimu au?
Nini hiyo video? Video bado sijatengeneza, nishatengeneza audio ila bado nataka nitengeneze video sasa. Ndio mpango ambao niko nakimbilia.
Ndio mpango ambao umekubidi kwanza usimame kidogo ili ukirudi rudi na jambo ambalo linaonekana. Bwana, mashabiki wa Baden Killer hasa wana wa Bedewe kambini Nyarugusu, kaeni mkao wa kura. Maneno yuko anapika. Yupo jikoni, msifikiri amepotea ama mzima. Yupo anaandalia bonge ya surprise, bonge la jitu. Muda wote anakuja anaibuka nalo, anawatwangia mpaka mnasema kweli kumbe jamaa alikuwa amebunda na kitu, au sio? Na anaomba, anazidi kusisitiza kweli, anaomba support hasa upande wa uwezo, support yenu. Hata upande wa YouTube support yenu inahitajika. Ni kijana mwenye kipaji, kijana ambaye yupo na nguvu za kutafuta, ana ndoto, ana idea nyingi za kuweza kufika mbali hasa kupitia kipaji chake. Kwa nini msisupport sasa? Support yenu ili na maneno aone kwamba kuna watu ambao wanamuunga mkono, hasa wana wa kitaa. Mpeni mawazo, mpeni comment kwa kazi zake ili aweze kujua kumbe nina wana ambao wanafuatilia mambo yangu, kuna wana ambao wanahitaji nipige hatua. Bwana, mimi ni Wizzy Representer, nyuma ya kamera yupo manetu GSM Mnyama. Bwana Baden.
Yo.
Timu ya TKTV wanataka kujua neno moja kutoka kwako.
Kwanza nawashukuru sana. Nashukuru sana. Nikuta hapa maeneo ya Jobu hapa nimetulia. Ya. Nashukuru kwa sababu unajua nini? Hivi vitu ambavyo mmenifanyia right now ni vitu ambavyo navitamanigi. Yeah, navitamanigi Siku zote kwa sababu
Vifanyike siku zote. Na TV online ni tofauti.
Tofauti yani nyingi nyingi.
Nakuelewa.
Ya, ili mradi nione kama naweza nikanani kwa sababu bila nyinyi bana siwezi.
Ina maana hii njia ni moja kati ya njia ambazo zinakupa support. Na ni moja kati ya vitu ambavyo unakuwa unavihitaji katika maisha yako, hasa kwenye hizi njia za harakati.
Pia navipenda pia. Ndio.
Na unavipenda viwe vinafanyika kila siku.
Ya. Ndio kabisa.
Na neno moja kwa mashabiki wa Baden Killer, hasa wanaki wa Bede na watu wote wa kambini ya Nyarugusu au ulimwengu mzima ambao wote wanafuatilia TKTV pande zote mahali pote ambapo walipo.
Naweza nikwambia kwamba mimi sijapoa, nipo ba, yani bado nipo.
Unaandalia vitu.
Naandaa vitu, yani vinakuja vitu vikali, vitu vizuri, yani soon tu naachia. Sema kuna mambo bado mebana kidogo.
Swali kidogo, umesema kwamba upo unaandaa ligoma ushari rekodi lipo sehemu fulani audio. Sasa unasubiria uandae ligoma lenye video nzuri ndio uweze kulitoa. Vipi sasa kuanzia kwenye hilo goma ambalo itakuwa na video nzuri ndio itakuwaga ni mwanzo wa kwanza vitu vipya au ndio utakuwa hilo goma tu ndio inakuwaga nzuri katika ngoma ambazo unaenda kuzifanya na ushawahi kuzifanya?
Hamna. Sio.
Mazuri.
Ni mwanzo wa mazuri, naweza nikasema hivyo yani.
Lakini sio ile ya kusema ni mwanzo wa mazuri unafanya hili goma, baada ya miezi 6 ndio unakuja tena unasema nimekaa kwa kuwa nimeandalia ngoma, yani ukute career yote ya Baden ipo hivyo hivyo tu.
Hamna. Ndio maana nimekaa yani afu nimekaa muda mrefu Watu wengi wanasema umepotea sijui nini, bado nipo yani.
Sana sana. Bado upo.
Ya, natengeneza mambo yani. Ya.
E bana, vipi msanii gani humu kambini Nyarugusu unaweza kusema huyu kwa level ambayo amefikia nikifanya ngoma naye nitakuwa nimepiga hatua ya kutosha na au natamani kufanya naye?
Ah, wapo wengi tu.
Wapo wengi.
Wapo wengi ambao wananishawishi na wako vizuri na nikifanya nao kazi zinaweza zikaenda. Wapo wengi tu.
Tupe majina mawili tu. Majina mawili.
Wapo wengi, wapo wakina Obio, wakina nani, wakina Diki, wakina nani, wapo wengi sana.
E bana, afu Obio. Obio kuna mwana ambao nilifanya naye kipindi upande wa Warundi, na yeye akapendekeza hilo wazo kwamba anaweza anatamani au anaweza akasema nimepiga hatua kimuziki hasa humu kambini Nyarugusu nikifanya ngoma na Obio. Kwa nini Obio na wewe umeamua kumtaja?
Ah, yule ni mwamba afu ni blaza ambao nimenitangulia kwenye kazi afu.
Na unaelewa kazi zake.
Ya, naelewa afu Anajua anachokifanya of course, na amepiga safari kwenye kazi zake.
Na ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Ko bado na naona kwamba itakuwa fresh mimi nikifanya na hii ngoma na huu.
Ya, huwezi kama mbaya of course.
Nadhani Obio au mashabiki zake ambao au watu wake karibu akija kuangalia hiki kipindi akisikia Baden amemtaja atakaa akijua kuwa kuna wana ambao bado wapo chini lakini wanamtamani, wanamwangalia kwa jicho la tatu, akasema mimi nikishafanya kazi na Obio naweza nikatoka.
Ya.
Au sio? Kwa acha nikushukuru pia kwa kuwa umetupa muda wako na kukubali kutoka kwenye makazi yako ukaja kuzungumza na sisi mawili matatu.
Ni hivyo.
Nadhani watu wa TKTV watakuja kuangalia hiki kipindi, hao wanatufuatilia kila siku, watajua Baden anahitaji nini na anahitaji mchango gani kwenye harakati zake hasa kibiashara na kimuziki. E bwana, mimi kwenye mic nilikuwa ni Wizzy Representer na nyuma ya kamera SB Mnyama. Bye bye.